Ni gari ya wagonjwa likirejea katika taasisi ya mifupa ya Muhimbili MOI kutoka hospitali ya Aga Khan, ambapo Dr. Mvungi alipelekwa kwenda kufanya kipimo cha CT scan kufuatia mtaalamu wa kipimo hicho katika hospitali ya taifa Muhimbili kuwa katika mapumziko ya mwishoni mwa wiki. Akizungumza na ITV hospitalini hapo, mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi Mheshimiwa James Matia amesema Dr. Mvungi alivamiwa na majambazi majira saa 6 usiku na alipofanikiwa kuingia ndani ya nyumba yake, mbali ya kumjeruhi yeye, pia alimpiga mke wake na mfanyakazi wa ndani na kisha kupora fedha, kompyuta mpakato yaani laptop pamoja na bastola ya Dr. Mvungi.
Kumpiga mapanga sana kichwani, wamemkatakata sana kichwani na pia na sehemu nyingine, kwa hivyo akazimia, na alivyokuwa unconscious wakaingia ndani zaidi. Mke wake wamempiga kidogo, lakini hajamjeruhi kwa mapanga. Wakaweza kuchukua laptop yake pamoja na silaha yake ya kujikinga, na baadaye baada ya hapo amepelekwa hospitali Tumbi apata first aid. Baadaye wamemleta huku MOI saa 10 za usiku, na MOI alitakiwa apatiwe baadhi ya vipimo kama CT scan. Bahati mbaya sana MOI wanategemea Muhimbili. Muhimbili CT scan ipo, lakini cha kusikitisha ni kwamba operator anayetakiwa kuhudumia hiyo CT scan hayupo, wamesema hivyo leo Jumapili. Kwa hivyo tumefanya kazi ya kumpeleka Aga Khan na ameshafanywa CT scan ya Aga Khan, amerudishwa na sasa hivi wameongeza kwenye chumba cha uangalizi maalum, yani ICU.
Amesema bado hali ya Dr. Mvungi ni mbaya na kwamba mpaka sasa hajitambui, huku jopo la madaktari bingwa wa taasisi hiyo ya mifupa ya Muhimbili MOI likiendelea kuhaha kuokoa maisha ya mwanasheria huyo ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu ya NCCR Mageuzi.
Hajitambui, hata kuongea naye hawezi kuongea, yuko kwenye hali ambayo kwa kweli huwezi ukaielezea na inasikitisha sana.
Ni katika viunga vya hospitali ya taifa Muhimbili, bado ndugu wa Dr. Segondo Mvungi wapo katika eneo hili wakiendelea kufuatilia hatima ya mgonjwa wao. Nikiripoti kutoka ndani ya eneo hili la hospitali ya taifa ya Muhimbili hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Sakwisa Mwaifuge wa ITV.